Ziara ya Kombe la Dunia la FIFA ama World Cup Trophy Tour ni kombe la dhahabu ambalo hutolewa kwa mshindi wa mashindano ya soka ya shirikisho la Kombe la Dunia FIFA tangia mwaka 1930. Ni kombe la dhahabu lenye karati 18 za dhahabu. Pia urefu wake ni 36.8 sentimita ama kiwango cha sentimita. Vile vile kombe hili la dunia lina uzito wa kilo 6.1. Muundo wake wa sasa ulianza mwaka 1974 kama mojawapo ya alama za michezo zinazotambulika zaidi ulimwenguni na alama ya thamani. Kombe la asili la FIFA ama original trophy ni kombe ambalo huwa haliguzwi au kushikiliwa na kila mtu. Kombe hili hushikiliwa au kuguzwa na kundi la watu waliochaguliwa sana, watu ambao hujumuisha marais, wafalme ama viongozi wa nyanja za juu zaidi katika nchi fulani. Vile vile watu ambao wamewahi kushinda ama washindi wa zamani wa kombe hili la FIFA World Cup Trophy. Ziara ya Kombe la Dunia hufanyika kila mwaka wa mashindano haya ya Kombe la Dunia ama World Cup ukipenda. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka wa 2018. Kombe hili hutumika ili kuwapa watu fursa ya kuona kombe hili macho kwa macho. Kuguza ndio shida. Kombe hili vile vile hupeana fursa ya kipekee ya kuangazia jumuiya na tamaduni tofauti tofauti za kila nchi ambako kombe hili linapitia ama kombe hili linafanya ziara. Ziara ya mwaka huu, mwaka 2022, ilianza rasmi pale Dubai tarehe 12 Mei, ambapo iliweza kuzinduliwa na washindi wa zamani wa kombe hili ikiwemo Iker Casillas na Kaka. Kampuni ya kutengeneza soda na vinywaji vingine tofauti tofauti Coca-Cola hudhamini pakubwa zaidi ziara ya kombe hili, na vile vile kwa ushirikiano na Kombe la Dunia la FIFA ama FIFA watakuwa wakisaidiana kuhakikisha kwamba wanadhamini ziara hii na vile vile kila kitu ambacho kitakuwa kifanyika katika mashindano hayo ya dunia ya soka. Watakaoandamana na Coca-Cola na vile vile FIFA ni mchezaji ama beki wa zamani wa Brazil Juliano Belletti ambaye alishinda Kombe la Dunia mwaka wa 2002. Belletti ni balozi wa watembezaji kombe ambaye ataandamana na kombe hilo katika ziara yake ya Kenya kuanzia siku ya leo Alhamisi tarehe 26 Mei hadi hapo kesho Ijumaa tarehe 27 Mei. Coca-Cola itaandaa tamasha litakaloongozwa na Sol Generation wakati wa kutazamwa kwa kombe hilo kwa umma. Kumbuka kombe hili huwa linajaa mbwembwe kila wakati likifika nchi fulani. Katika ile siku ya kuzinduliwa kwake pale Dubai, tamasha zilinoga kunoga upande huo. Na hapa Kenya basi masauti hapo matamu matamu kutoka Sauti Sol watakuwa na fursa hiyo ya kuhakikisha kwamba wanasaidiana kuhakikisha kwamba kombe hilo watu wanalitazama. Kwa hivyo umma unakaribishwa ama huo unakaribishwa kutokea kutazama kombe hili popote walipo, waweze kufika. Hata kama ni hapa Nairobi litakuwa likitua, basi una nafasi ya kutazama. Kuguza ndio uwezi ukaguza. Kwa sasa Rais Uhuru Kenyatta ndiye mtu pekee ambaye anaweza kuguza kombe lenyewe. Ikumbukwe ya kwamba wakati wake ama wakati utawala wake Rais Mwai Kibaki, kombe hili liliweza kufika hapa nchini katika kipindi cha mwaka 2007 na 2012, wakati ambapo Kenya ilikuwa na viongozi wawili katika nyanja za juu, rais aliyeweza kuaga Mwai Kibaki na vile vile waziri mkuu wa wakati huo Raila Amolo Odinga. Kumbuka Raila Amolo Odinga hata ingawa alikuwa waziri mkuu alikatazwa kuguza kombe hili kwa sababu kulingana na FIFA wanafuata sana katiba, na yule ambaye yako juu zaidi katika katiba ya nchi hiyo, yeye pekee ndiye ako na haki na idhini ya kuguza na kushikilia kombe hili la dunia, ama vile vile watu ambao wameweza kuwa ni washindi wa zamani. Huenda siku moja wachezaji wa hapa nchini Kenya wakaweza kuguza kombe lenyewe iwapo watawahi weza kuibuka kidedea katika mashindano ya Kombe la Dunia.